Inakuwaje?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Sila Moko.
Prince Dube amerejea kufunga magoli. Ameanza kuonyesha cheche zake. Unafikiri shida ilikuwa ni nini?
Tatizo yani nilikopo, yani tuseme ni figisu za watu tu wanavyoongea. Jamaa yuko vizuri tu, ni upepo ngoja mkubali. Sasa hivi karudi form, yani kocha yake yani kamuelewa kocha kuiundani wachezaji, yani kwenye mfumo.
Kwa hiyo shida kubwa ilikuwa ni mfumo.
Ni mfumo, lakini sasa hivi kocha ni mpya, sasa hivi atapata namba vizuri.
Kwa hiyo mfumo wa Gamondi ulikuwa mbaya kuliko wa Ramovic.
Ule kakuta timu tayari ishanyanyuliwa tayari, kakuwa anaimalizia. Tuseme kama Barcelona atoke kocha akute timu hiyo ina moto na yeye kama kina Messi hivi wanacheza na yeye anakuja kuendeleza. Messi ni mbaya kama hivyo yeye. Kakuta watu wabaya kina Mayele kina nani walioondoka, na ni hivyo tu wachezaji wameshachoka, lakini kama Dube ni yuko poa. Sielewa.
Na wale ambao walikuwa wanasema Dube anafanyiwa figisu na wenzake na kuwaje?
Hao tu kama hivyo hapa Tanzania hivi Dube mbaya kweli. Lazima wamuongee. Yaani kama tuseme kama Diamond hivi, so watu wanavyoongea ongea masuala mengi kama star nini, kama Dube anajua mpira kama namba 9. Kwa hiyo tungepata namba Tanzania namba 9 kama wewe tungefika mbali. Kama ni bado kijana damu imechangamka yani.
Kwa hiyo kumbe Dube sio figisu, ulikuwa tu ni muda.
Ni muda, sasa hivi ni muda wake, yani utaona bado moto utaendelea vile vile.
Unamtabiria mabao mangapi msimu huu?
Mimi najua lazima atachukua, siwezi kumtabiria kama watu bado wananyanyuka, lakini yule pale mbaya lazima atachukua.
Kwa Dube atakuwa mfungaji bora na
Mfungaji bora, naamini hilo.
mchezaji gani ambaye unahisi anaweza kumshindana na Prince Dube katika kufunga magoli?
Hakuna se. Kama sasa hivi ule chali sasa hivi anakuja juu. Bado damu yake inachangamka. Afu ukiangalia na Yanga kama Barcelona zile pasi zao umetulia sana.
Kwa hiyo Prince Dube huone kushindana naye.
Sioni kabisa ese.
Nafasi ya Prince Dube inaweza ikawa sio hatarishi tena baada ya kufunga funga magoli.
Huyo jamaa katokea Azam tumeona kisanga yake. Sekaja Yanga vile vile moto yani nini pale kutulia pale kati kumlisha tu basi.
Kwa hiyo issue kubwa ni malisho ya Prince Dube yawe mazuri.
Malisho tu pale watulie viungo wamlishe.